Habari za wakati huu mwananchi, kinachoendelea ni maandalizi ya raha nyingine baada ya 6G kusimama. Kampeni inayofuata ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kule kule kwao. Nini sasa kinaendelea kikosini? Nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe aweze kutujuza kinaga ubaga kuhusiana na maendeleo ya kikosi chetu.
Nikujuze?
Kinaga ubaga.
Haya.
Tupe sasa kinaga afu ubaga.
Kwa hiyo nianze na kinaga au ubaga?
Anza vyote she. Onge.
Nianze na ubaga, alafu kinaga baadaye.
Ah.
Ubaga tumekuwa tukiwatangazia kwa muda kidogo wanachama na mashabiki wetu kupitia kurasa yetu ya mitandao ya kijamii ya Instagram na Facebook na mahala mbalimbali kwamba bado mmoja, ili tuenee bado mmoja.
Bado mmoja.
Alhamdulillah, leo mmoja wamemuona. Tulikuwa tunamsubiri Djigui Diarra, screen protector, ili tuenee sasa kwenye safari ya kwenda wapi? Misri.
Misri.
Kwa hiyo bado mmoja, ile code ni Djigui Diarra na ameshafika hapa na leo tumetoa sasa picha zake.
Okay. Djigui Diarra.
Tulikuwa nayo tukaambia usijipost na sisi tutakupost, tuna mpango tumeuandaa, na leo tumetoa picha yake ikiwa ni siku moja kabla ya safari ya kuelekea Misri.
Safari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, ubaga umekamilika. Nije sasa kwenye kinaga.
Kila
Safari bwana ni tarehe 21 lakini alfajiri. Kwa Kiswahili chepesi, yani ni usiku wa leo kuamkia kesho.
Eiwa.
Unaelewa? Mtu akwambia alfajiri na nini ukapata.
Eiwa.
Yaani leo tunavyoenda kulala Yanga saa 9 usiku tunatakiwa tuwe airport kwa ajili ya kuripoti, na saa 11 tunatakiwa tuwe kwenye safari ya kuelekea Misri.
Okay. Misri.
Tunaondoka na kikosi ambacho tutakuja kukiposti baadaye, ile traveling squad, watu waone majina yote wachezaji ambao wanasafiri kwenye safari hii.
Naam.
Habari njema leo pia umemuona hapa Israel Patrick Mwenda ameuwasha hapo ndani, maana yake ameimarika kwa 100%.
Naam.
Umemuona leo Edmund John ameuwasha humo ndani, maana yake ndiye ameimarika kwa 100%. Hiyo inafanya sasa idadi ya majeruhi ambao tuko nao kwenye kambi yetu kuwa ni Clement Mzize ambaye of course taarifa yake inafahamika, yeye atarudi rasmi mwanzoni mwa mwezi wa pili, ndio atarudi rasmi kwenye pitch.
Okay.
Majeruhi ambaye ameongezeka leo ni Aziz Andabwile ambaye ameshtua kidogo nyama zake na akatolewa nje ya program za timu, lakini kila kitu kwa waliobakia kinakwenda vizuri na tunaamini insha Allah mwalimu atachagua timu nzuri kwa ajili ya kuelekea kwenye safari.
Andawia.
Bana, nyuma hapo unajua ni vice president. Ile mgeuza kidogo kamera hapo.
Vice President ana
Waone kidogo makamu wa rais wa Yanga anapasha. Huyo unayemuona hapo sio Allan Okello. Mtu sio kapagawa hivi kwamba sio Okello kawaje nini? Huyo ni makamu wa rais wa Yanga. Hicho anachokifanya hapo, hicho Kitale miaka buku hawezi kufanya.
Yuko mbali kimawazo.
Umeona hiyo? Hii timu ina viongozi wa mpira. Hii timu ina viongozi wa football.
Wa mpira.
Football imelala hapa Young Africans. Viongozi wanajua boli, mashabiki tunajua boli, players wanajua boli. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, mpango mzima wa safari uko hivi.
Ali, kuna kitu wananchi wanajiuliza sasa hivi, wanaona mabadiliko makubwa. Zamani ilikuwa ukimsajili mchezaji nasubiri kama katoka Eda tuzoeane, yani tunamsubiri atakuwa anacheza dakika 85, dakika 5 za mwisho mpaka click. Okello jana akacheza dakika 90, Depo ameingia tu amecheza, Masalanga benchi.
Tisini. Unajua hii ni Msanga, ni tafsiri ya dirisha dogo. Dirisha dogo linakuja baada ya kufanyika tathmini ya timu na benchi la ufundi likaona mahala pa kuboresha. Bana, sijamtaja kumbe kamanda Ibrahim Bacca naye ameuwasha hapa.
Amewasha, amerudi.
Yule lakini napotaja mtu weka picha yake. Sasa muongo huyo. Ibrahim Bacca ameuwasha. Dirisha dogo unafanya tathmini ya timu yako. Ukishamaliza kufanya tathmini ya timu yako, unaboresha maeneo ambayo unahisi yanatakiwa yaongezewe nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi player ambao tumewachukua baada ya kufanyika tathmini tena ya kina kweli kweli kwamba hapa tunatakiwa tuongeze mtu, hapa tunatakiwa tuongeze mtu. Na ndio maana tumesajili wachezaji wote hao na wamekuwa na impact ya moja kwa moja, kwa sababu tumeangalia style ya timu na style yao, tumeona vitu hivyo vinakwenda pamoja.
Zungumza na wananchi sasa.
Bana, sasa hivi mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club, Tunakwenda kwenye vita.
Mechi ni mbili hapa.
Tutakwenda kwenye mechi mbili ngumu kweli kweli. CAF Champions League dhidi ya National Ahly, bingwa mara zote. Nizungumza jana kauli kwamba tunabadilisha uzito. Nao tunakwenda kwenye heavyweight.
Heavyweight.
Heavyweight maana yake wanacheza na mpinzani ambaye yuko juu, mpinzani yuko Uzito wa juu, yuko strong.
Uzito wa juu.
Kwa hiyo niwaombe mashabiki wenzangu Young Africans, tusichukulie poa hizi mechi. Ushindi wa jana wa zile goli 6 usitusahaulishe. We need to prepare, mpaka naongea kizungu, we need to prepare ourselves kwa umakini mkubwa, na kila party ifanye jukumu lake. Sisi tufanye maandalizi ya roho mbaya kwenda kwenye hizi mechi. Tukae kitako chini, tumuombe Mwenyezi Mungu kweli, tunuie kweli kwamba Mwenyezi Mungu tujalie tunakwenda kwenye hizi mechi, wachezaji wetu wako salama. Mungu tujalie maarifa na nguvu, hawa wachezaji wakatupatie matokeo mazuri. Kwa hiyo Mungu atujalie kheri, tuwe na maandalizi mazuri. Tukilifanya hilo, maana yake tutakuwa tumemtanguliza Mungu kwenye hii vita, na insha Allah vita ambayo Mungu anatangulia huwa ni vita kweli, tutapata matokeo mazuri.
Ali, hizi mechi ziko haraka haraka hapa. Ikishaisha tu ile mechi kikosi kinarejea Ehe, okay, sasa
Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tutatangaza viingilio vya mechi ya Zanzibar tukiwa baada ya mechi tutatangaza viingilio.
Egypt kule.
Sababu tusichanganye mambo. Kwa hiyo tukiwa kule baada ya mechi tutatangaza viingilio.
Bila shaka huu ni wito pia sasa, ikiisha mechi kule watu wajue kwamba hapa tunatakiwa tuanze safari za
Watu waanze maandalizi. Akasema hizi mechi mbili lazima tupambane kweli kweli. Tupambane na kila party ifanye kazi yake. Natamani kuona Guantanamo mechi marudiano, tiketi zinaisha siku mbili kabla. Guantanamo Bay tiketi zimalizike mapema.
Guantanamo Bay.
Hajae. Yaani Waarabu waje wafeel kwamba sasa hapa wanaume wanakuja kucheza leo. Yaani mechi leo mechi kweli, unaelewa?
Mechi kweli.
Kwa hiyo wana Yanga ilipo kwetu, najua tunaliweza, tunalimudu. Inshallah Mungu atujalie kheri.
Mimi nikutakia kila la kheri ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana. Meneja habari huyo na mawasiliano Ali Shaban Kamwe akitamatisha hivyo baada ya kuzungumza kuhusiana na mchezo wetu dhidi ya National Al Ahly.
Fine, vipi?
Kikosi kinasafiri kesho na mechi itakapoisha tujue kwamba unatakiwa mwananchi uende pale Guantanamo Bay kwa sababu hii inatuhusu sisi sote. Alwatan Abdulaziz, that's my name. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Bye bye.